Naitwa Novatus Michael Mayenja, ni nguli wa sanaa Tanzania. Kwanza nakushukuru sana Boss Lady. Jua sasa hivi Tanzania inaendeshwa na wanawake na mama, na wewe bosi wangu mwanamke, mpigeni wakina mama, pigeni makofi kwanza.
Na kina baba pia. Na kina baba pia.
Sasa kina baba kama una hela, si kama mimi mwenyewe. Kwenye story hii kwanza inanihusu mimi. Mimi ni baba lakini Mario. Ushaona mzee analelewa? Bwana mnashangaa vijana. Nacheza kama Mr. James. Ninachoomba kitu kimoja, Watanzania wengi mlikuwa mna kiu kikubwa kujua series zetu zinatoka wapi zinaenda wapi. Sasa hii series hii ya Yolanda ni series kabisa ya maisha halisi ya Mtanzania. Tunasema slogan kutoka Uswahilini tu uzunguni, ushuani. Kutoka Uswahilini
Ushuani.
Naona hapa kuna vijana hapa, naona mkishua huyu.
Wakishua, wakishua, wakishua.
Bwana huyu sio Mkongo eh? Ni Msukuma huyu. Kuna binti yangu naona tumefanana mpaka macho hapa. Huyu ndo binti yangu. Kwa hiyo hii series ni asili kabisa ya Kitanzania. Mtaona mambo mazuri, mtegemee mambo mazuri. Mimi nachoshukuru Madam Johari na Lokoma Empire. Sisi hatuna kitu kibaya. Hatuna kitu kibaya. Lokoma pigeni makofi, hatuna kitu kibaya. Tutafanya kazi na Watanzania wote mtakubali, Watanzania East Africa na dunia nzima. Sina mengi, asanteni. Karibu mwanangu. Tumefanana macho eh? Mpaka sura. Lakini mwenzangu mweupe sura mama yake. Ongea Kishua, ongea Kishua, ongea Kizungu.
Habari.
Hata Kiingereza nakuruhusu ongea mwanangu. Nimekusomesha international.
Habarini za muda huu, wapenzi wetu wa tamthilia, watangazaji wote, na imani mko poa. Mimi niko hapa naitwa Diva kwenye tamthilia ya Yolanda, nacheza kama Rachel. Ni mtoto wa kipekee katika familia ya kitajiri. Utajiri wenyewe ndo wa mamangu kama ambavyo anasema babangu. Kwa hiyo mimi ni mtoto wa Mario. Humo ndani nimecheza kama mtoto wa kishua, ninadeka sana, ninateswa sana na wapenzi. Kwa hiyo msikose kufuatilia tamthilia yetu itakayoanza kuruka leo saa 1 kamili jioni, DSTV channel namba 160. Asanteni.
Kwa hiyo Yolanda ni moja kati ya kazi nzuri za filamu ambazo zimezingatia mahitaji halisi na mahsusi yale ambayo pengine kwa kutazama kwako ewe mtazamaji, hapa nazungumza na watazamaji wa hizi filamu zetu au series zetu hapa Tanzania, kuna vitu kadhaa wa kadha ambazo watu wamekuwa wakivimisi wakivikosa kwayo. Malalamiko yamekuwa ni mengi, kuna baadhi ya mambo yanafanyika, kuna baadhi ya watu wale wa kuokota okota wanapewaga mazingira mazuri ya kufanya kazi nzuri au sehemu fulani, lakini kuna vitu vinaenda vinakosekana kwenye quality ya picha, nazungumzia quality ya story, nazungumzia uhusika wa watu. Yolanda imeenda imecontain hivi vyote ambavyo vinahitajika kwa mtazamaji kupata kazi nzuri ambayo atakwenda kuwasimulia na watu ambao pengine kwa namna moja ama ya pili hawakuwa wanamiliki kimanguzi hiki cha DSTV. Kupitia Yolanda, mimi ningewashauri Watanzania au popote watu walipo wenye kuupata ujumbe huu, basi wanunue kingamuzi cha DSTV na kurandana pamoja nasi katika hii series ya Yolanda, kwa sababu ni series itakayokwenda kukuburudisha na kukuondolea yale mastresi mengine umeyapata kazini, uliporudi nyumbani, mke amekusumbua ila lile, au mchumba au bibi au bwana amekusumbua kwa kitu fulani. Kupitia Yolanda unakwenda kuburudika, lakini pia kwenda kuona ulimwengu mpya, kwa sababu inakuja Yolanda kukufungulia dunia. Mfano halisi Baba Haji. Baba Haji huyu anayeongea hapa, Haji Adam, Baba Haji fundi, wengine wanapenda kuniita Sharukani wa filamu za Kitanzania. Ni muda mrefu sana watu walikosa kuniona kwenye series nyingi kadhaa wa kadha ambazo watu wengi mnaendelea kuzitazama. Kuna kitu kilikosekana hapo. Nami leo nimekuja sasa kufunga mtaa, nimekuja kukiamsha, kuwaambia watu mlichokikosa ndio hiki mtakipata, na mtakipata kupitia kwenye Yolanda series. Mimi nawapenda sana, niwakaribishe kila siku ya Jumatatu kama leo. Jumatatu saa 1 ya usiku, Jumanne kesho saa 1 ya usiku na Jumatano. Na kila wiki Jumatatu, Jumanne na Jumatano fungulia pale DSTV kwenye channel 130 ukaitazame Yolanda. Bila shaka utaburudika kwaya na kuelimika.
Nawapenda sana na nashukuru.
Kwa jina naitwa Sasha, ni msanii kutoka Kiwanda cha Filamu Tanzania. Katika tamthilia hii ya Yolanda na nimecheza kama Diana, lakini pia nimecheza kama dada wa mjini ambaye naweza nikafanya chochote kwa ajili ya pesa ili niweze kuishi. Sisi ndo wale ambao hatuna kazi lakini tunalipa kodi. Sisi ndo wale ambao hatuna kazi lakini tunavaa vizuri, tuna bondi nywele nzuri za gharama kama wengine wanapokuwa na ndaga huko. Ehe, kwa sasa mimi niko hapa kwa kuwakilisha wale wenzangu wote, wadada wote wa kimjini mjini. Niko hapa kuwakilisha vyema. Naomba mnisapoti, naomba muangalie channel namba 160 Maisha Magic Bongo, Yolanda kuanzia leo hii. Asante.
Wakeredi, rudi hapa.
Sina mengi ya kuongea, nadhani wenzangu wameongea kila kitu na wameweza kumaliza. Kikubwa tu ambacho nasisitiza sana kwamba watazamaji wetu, wapenzi wetu, tunaomba waangalie sana tamthilia ya Yolanda. Yolanda ni tamthilia nzuri sana. Na tamthilia ya Yolanda imetengenezwa na kampuni ya Empire Lokoma. Na si series ya kwanza kutengeneza, ni hichi ni kiwanda. Naweza nikasema si tu kampuni, hiki ni kiwanda cha kutengeneza kazi nzuri. Kwa hiyo napenda kuambia watu kwamba sisi hatuna kazi mbovu. Na katika kampuni yetu ya Empire Lokoma tumejipanga sana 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 kuwaonesha watu kwamba production inafanyika vipi. Na siwezi kuongea mengi kwa kweli katika upande wa upigaji picha katika hii tamthilia itakuwa ni mfano bora kabisa. Na ukizingatia kabisa mimi mwenyewe kama producer nimetoka kupata ujuzi huko Korea. Sasa naamini kabisa hii tamthilia itakuwa ni bomba na kila mtu ataipenda. Kwa hiyo naombeni sana watu wasikose kutazama. Na tamthilia hii inaruka kuanzia Jumatatu, Jumanne na siku ya Jumatano kuanzia saa 1 kamili usiku. Msikose. Kuna mengi mazuri. Watu wengi wameshazoea kusema oh, sisi tukimuona Johari tunamuona analialia, sijui nini nini. Kiukweli kwenye Yolanda silii. Yaani silii, napambana kweli kweli. Yaani napambana kweli kweli, silii. Kwa hiyo nadhani wanawake wengi watajifunza vingi kutumia hii tamthilia. Na hii tamthilia inaonyesha kwamba kila kazi yako ndogo ulionayo, kwa sababu hapa mwenzetu Diana amesema kwamba anawakilisha wale wanawake ambao hawataki kufanya kazi. Lakini mimi niko hapa kwa ajili ya kuwakilisha, au Yolanda yuko pale kwa ajili ya kuwakilisha kwamba sio tu biashara eti. Unajua sasa hivi kumetokea kwamba kila mwanamke anataka afungue duka, kila mwanamke anataka auze nywele. Lakini katika hii tamthilia yetu inaonyesha kwamba kuna biashara nyingi za kufanya, na ndio kitu ambacho anakuja kukifundisha Yolanda katika tamthilia ya Yolanda. Asanteni sana, naomba tufuatilie. Pia napenda kuwashukuru sana waandishi wa habari kwa kuweza kuwa na sisi na kuweza kutufikishia habari yetu ili iweze kwenda vizuri. Tunakaribisha maswali. Niuliza kaka.
Binafsi kwanza nikupongeze.